Mimi Tanzania mwenzenu nimefanikiwa kuwa sehemu ya uwekezaji ambao utamiliki kampuni ya Tigo. Napenda tupongezane, hiyo ni hatua. Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba ili uchumi wetu ukue, lazima tuweze kuwapata wawekezaji wa nje. Na uchumi wa dunia unatengenezwa kwa mfumo wa soko. Mitaji ni kama bidhaa nyingine zote, zinasambaa na kwenda sehemu mbalimbali za dunia kutokana na mahitaji yake. Sasa tunashindana, nchi nyingi zinashindana kutafuta hii mitaji. Ndio maana unaona viongozi wetu siku zote wanahangaika kutembea huku na kule kuwahamasisha wawekezaji walete mitaji yao hapa nchini. Mimi nimeona kwamba njia bora ya kuhakikisha kwamba tunapata faida zaidi ni kwa msingi wa kuwa na ubia kati ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Na ndio mantiki ya mimi kuungana na mwenzangu hapa ili kwa pamoja tuweze kufanikisha uwekezaji huu katika kampuni hii muhimu na kampuni kubwa ya Tigo. Ndugu wanahabari, nimesema kwamba huwezi kuwa na uchumi unaokua bila kuleta wawekezaji kutoka nje. Lakini ili upate faida zaidi kwa uwekezaji huo, ukipata basi na Mtanzania akiungana na hao wa nje, basi faida itaonekana zaidi katika nchi kuliko ukipata wawekezaji wa nje peke yake. Maana mimi Mtanzania, tukifika mwisho wa mwaka mimi na huyu bwana tutagawana faida. Yeye faida yake ataipeleka kule alikotoka, atajenga nyumba kule alikotoka, atasaidia ndugu zake alikotoka. Lakini mimi Rostam, fedha zangu zitabaki hapa, zitasaidia ndugu na jamaa zangu wa Igunga, zitasaidia marafiki zangu wa Mwanza na kadhalika na kadhalika. Na pia hizi pesa zinazobaki ambayo ndio faida yangu nitaziwekeza kwenye biashara zingine, na hivyo kukuza uchumi, kutoa ajira na nchi kupata kodi. Kwa hiyo mimi ni muumini mkubwa sana wa kutengeneza utaratibu ambao utajumuisha wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje ili tuweze kupata mitaji kutoka nje, teknolojia kutoka nje, ikiungana na sisi tunaojua soko letu hili, na nchi iweze kufaidika zaidi. Kwa ningependa kuwahamasisha Watanzania wenzangu kwamba sasa wakati umefika kusherehekea kidogo Mtanzania anapofanya biashara, kusherehekea kidogo ukiona Mtanzania mwenzako amefanikiwa katika biashara fulani au amewekeza katika kitu fulani, kwa sababu faida zake ni kubwa kuliko ikiwa na wawekezaji wageni peke yao. Hatuwezi kuwaepuka kwa sababu tunahitaji mitaji yao, hatuwezi kuwaepuka kwa sababu tunahitaji teknolojia yao, lakini ili iwe na tija zaidi katika nchi yetu, tunatakiwa Watanzania wafanya biashara tuhamasike, tuungane nao.
ili kufanikisha shughuli za biashara katika nchi yetu.
I've been coming to the country since 18 months now, since we started to look at this asset, Tigo Tanzania. And I must admit that I've been impressed by a lot of things here. First of all, I've been impressed by all of you, by the Tanzanian population. Very much impressed by three things. First, your knowledge, the level of education. This is the first thing that is very, very important, and I've been impressed about that. Second thing I've been impressed is the economy, what have been achieved over the last years, the resilience you're showing during the crisis, for example, the COVID crisis. And third thing, what I've been impressed is about the eagerness of Tanzanians to welcome foreign investors. And I would like to thank the authorities and the clear message from Madam President to push to support the foreign direct investment. I think this is very, very important to international investors. When we started to look at the Tigo Tanzania deal, what was most striking to us and very important to us as well is that this asset has achieved an impressive development. There are a lot of infrastructure, a great amount of work that's been put in it. An impressive team, they have worked a lot, and I'm very proud to say that our biggest asset here are our team present here, and we can give them a round of applause, please, because they are doing a great job. And thank you very much. Infrastructure is big, but there are a lot of things to do and to achieve. And we do think humbly that we're coming with our challenger spirit, very humbly, but very energetically, to help and push the digital transformation here in Tanzania. As we said earlier, Wendy mentioned that. Sorry, Rostam, I didn't catch all of what you've been saying, but what I heard from all our discussion we had, today telecommunication has become the center of everything. A few years ago, it was the center, it was a tool for communicating. Now it has become the tool for working, for financing, tool for our children to play around. It has become the center of everything. It's becoming also your ID. It's going to become your health certificate tomorrow. So everything will be centralized on the phone. What is very important that all Tanzanians are getting three things. First, they must have access to the best coverage. And we must be sure that the coverage will be excellent in Tanzania. Second thing that is very important, that everybody get access to the best of technology, having the best voice, of course, but data as well. 4G coverage should expand all over the country. And third will be the quality of service, the quality of experience.